Habari za muda huu ndugu zangu wa Tanzania, ndugu watazamaji wa The Cure Specialized Polyclinic na Afya Nyumbani. Kwa majina naitwa Dr. Juma Magogo Mzimbiri, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu ambaye anapatikana katika kituo hiki cha The Cure Specialized Polyclinic. Ningependa kuwatambulisha huduma ambazo tunazitoa hapa, lakini kwa uchache pia nitatoa elimu ya afya kuhusu magonjwa mawili ili kuongeza ufahamu kwa jamii kuhusu masuala ya afya. Tunapozungumzia The Cure Specialized Polyclinic, hiki ni kituo cha super specialist ambao wanapatikana hapa Upanga, mtaa wa Mindu na Malik, karibu na jirani kabisa na Muhimbili Hospital. Tunatoa huduma mbalimbali za kuwaona madaktari bingwa, yani consultation wa madaktari bingwa bobezi wa kada tofauti, ikiwemo mimi mwenyewe neurosurgeon, lakini pia kuna daktari bingwa wa damu tunaita hematologist, madaktari bingwa wa mazoezi wa mifupa orthopedic surgeons, madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo urologist, madaktari bingwa wa mfumo wa chakula ni gastroenterologist, lakini vile vile tunatoa huduma za kibingwa za nyumbani za manesi, za uuguzi na ukunga, kwa maana kwamba tunaweza kuwafuata wagonjwa walipo majumbani na kuweza kuwapa huduma endapo wanakuwa wanahitaji huduma hizo wakiwa majumbani mwao, huduma ambazo hazihitaji uharaka wa kuja hospitali. The Cure Specialized Polyclinic tunatoa vile vile huduma ya pharmacy, kuna pharmacy ya kuuza dawa tofauti tofauti, lakini vile vile tuna huduma ya mazoezi tiba, yani physiotherapy, na tuna huduma vile vile ya maabara laboratory, na tuna huduma vile vile ya radiology ambayo inafanya vifaa ina vifaa mbalimbali vya kufanya diagnostic ikiwemo echo, ultrasound, na ECG na EEG kwa ajili ya kupima umeme wa kichwa, yani kifafa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo zinapatikana katika kituo chetu, na tunatarajia hivi karibuni tutaanza huduma ya x-ray, Mungu akipenda, kwa ajili ya kuongeza ukuaji au upatikanaji wa huduma ambazo zitakuwa zinapatikana hapa. Kipekee kabisa ni washauri, kuna wale wagonjwa ambao wanaumwa stroke, ni maarufu sana katika jamii yetu, stroke imeongezeka, na kitu kikubwa ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu stroke kwa sasa hivi ni kwamba stroke zamani ilikuwa inawapata watu wenye umri wa miaka 50 mpaka 60, lakini sasa hivi si kitu cha ajabu kuona mtu wa miaka 40 mpaka 50 amepata stroke. Kwa hiyo stroke imekuwa ni jambo la kawaida, na haya yanatokana na mabadiliko ya maisha, tunasema lifestyle changes, utumiaji wa risk factors, yani utumiaji wa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha au vikachangia kupata stroke, mfano sigara, mfano shisha, mfano pombe kali. Hivi ni vitu vyote ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akapata stroke. Lakini zipo ndio stroke ambazo zinatokana na genetic, utumiaji wa vyakula ambavyo sio friendly, yani hizi tunaita fast foods ambazo zimejawa na mafuta, zimejawa na sukari, zinasababisha kidogo kwenye mshipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo na mshipa ya damu inayopeleka damu kwenye ubongo kuweza kutengeneza cholesterol au tunaita atherosclerosis, ambayo itasababisha mshipa unakuwa umekakamaa na unaweza usipitishe damu vizuri, ikapelekea hali ya kupata stroke. Sasa kwa sisi hapa tunatoa huduma ya kuona daktari bingwa, anaweza kukushauri kuhusu aina za stroke ambazo ni ziko za aina mbili, kuna ile ya kuvuja damu na kuna ile ambayo ni ya kuganda damu. Hiyo ni daktari bingwa anaweza akakwambia ni aina gani ya stroke unayo, na anaweza vile vile akajichambua na kujua nini sababu ya hizo stroke. Kipekee zaidi, stroke baada ya kutokea, mfano labda mgonjwa amepata aneurysm. Aneurysm ni ugonjwa wa mishipa ya damu ya kwenye ubongo, vikitokea vimepasuka ni hatari sana na mtu anaweza akapoteza maisha. Lakini endapo huduma hii itafanyika mapema, mgonjwa anaweza kufanyiwa huduma ya kufanyiwa clipping au coiling. Ni huduma za kisasa ambazo zinapatikana katika hospitali kubwa kama hapa Muhimbili na Moi, ambapo pia ni mimi mwenyewe nimehusika huko. Lakini vile vile baada ya mtu kupata au kugundulika na stroke na imeshampata na pressure imeshakuwa control, kuna zile huduma tunaita za utengemao, yani rehabilitation services. Kwa sisi tuna huduma ya physiotherapy ambayo inapatikana hapa kwetu, na mtu anaweza akatibiwa, akapewa vifaa, akapewa mazoezi ambayo anaweza akamsababisha kurejea katika ile hali yake kwa asilimia kadhaa karibu na 100 Ili aweze kurudi katika ile kujihudumia kimwili. Mfano alikuwa hawezi kusimamisha dawa, ni vizuri sana wagonjwa wakaja wakafanya vipimo kama hivi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana kwa kunisikiliza kwa muda huu mchache, na siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuelimishana kuhusu magonjwa mbalimbali, kwa sababu magonjwa ni mengi. Kwa leo nimekuchagulia tu haya magonjwa mawili, na tunapenda kuwakaribisha kwa The Cure Specialized Polyclinic. Tunasema optimal cure to your satisfaction. Na kipekee wale ambao wako nyumbani tayari wana stroke wasisite kutafuta afya nyumbani, ambayo ni application maalumu cha wabobezi wa afya, wataalamu wa afya ambao wanaweza kukufuata hapo hapo ulipo nyumbani, kukuchukua samples, kukuchukua kufanyisha mazoezi na vile vile kuja kukuchukua huko ulipo na kukuleta hapa The Cure Specialized Polyclinic kwa ajili ya huduma mbalimbali za kibingwa ambazo zinahitajika. Kwa hayo machache, mimi niwashukuru sana na karibuni sana The Cure Specialized Polyclinic. Asante.